Kumekuwa na watoto ambao wanatambuliwa kama watoto wa mitaani. La kwanza tu kwa kuanza na jina la watoto wa mitaani, hili ni jina sahihi kwao?
Swala la kuita watoto kuwatambua kwa jina la watoto wa mtaani kimsingi si sawa, kwa sababu moja, kwanza ni kushusha utu wa watoto, lakini mojawapo huwa tunasema kwamba mtaa huwa hauzai mtoto. Kwa hiyo kimsingi tunaposema kwamba watoto wa mtaani ni kwa kukosea na kuwakosea utu wao kama binadamu wengine.
Je, watu wanapotumia jina la watoto wa mtaani wanaamini na kufikiri ya kwamba hawa hawana wazazi au watu wa karibu wa kuwalea labda?
Kimsingi kuwepo kwa watoto wa mtaani ni inasababishwa na masuala mbalimbali. Moja wapo ikiwepo kutokuwa na kutoka kwenye familia zilizovunjika au kuwa ni matokeo ya familia ambazo zimefarakana. Kwa hiyo imani ya jamii na watu wengi kwamba watoto wengi wa mtaani ni matokeo ya familia zilizokuwa zimevunjika kwa namna moja au nyingine, ni ukweli, lakini pia haya ni matokeo ya malezi na mifumo ambayo sio thabiti ambayo inaweza kusababisha watoto wakabaki katika mazingira ya nyumbani.
Labda sheria za nchi zinatambua kwamba hawa watoto haki zao ni sawa na haki za watoto wengine ambao wako majumbani na wazazi, au kuna utofauti?
Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sheria mtambuka na hakuna sheria mahususi ambayo imemlenga mtu fulani. Tunaposema haki ya mtoto, sheria ya haki ya mtoto imewatambua watoto wote, haijalishi upo katika mazingira gani, iwe ni wa mjini, vijijini au maeneo yoyote. Hii sheria inaenda kumfikia na lengo lake ni kumlinda mtoto yoyote, ili mradi tu ni mtoto halali na amezaliwa katika ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kwa namna yoyote, awe ni mtaani au awe katika mazingira ya nyumbani, huyu mtoto kwa namna moja au nyingine ni mlengwa wa hizi sheria, na sio kwamba sheria tu inajaribu kuwatofautisha kwamba huyu ni mtoto ambaye anapatikana nyumbani na huyu mtoto ambaye anafanya shughuli zake akiwa mtaani.
Pasina shaka ziko haki za watoto kwa mjibu wa katiba. Haki kama elimu, afya, malazi na vitu vingine ambavyo mtoto anatakiwa kuvipata. Na huku kuna watu ambao wanahakikisha haki hizi za mtoto zinapatikana, kwamba ikitokea mtoto alienda shule, mzazi anaweza akahojiwa, lakini pia kuchukuliwa hatua. Kwa upande
Tunasema tunapozungumzia masuala ya haki ya mtoto wa mtaani, pia tunabidi tuiangalie kwenye muktadha ya kwamba ni mtoto kabla ya kumpachika jina la mtoto wa mtaani, kwa sababu neno la mtoto wa mtaani linatokana na muktadha gani? Neno la mtoto wa mtaani linatokana na muktadha ya kwamba huyu mtoto anafanya shughuli zake mtaani, au upatikanaji wa lishe au mahitaji yake anategemea mtaa ili aweze kusurvive. Sasa tunaposema kwamba hawa watoto wa mtaani jukumu la maendeleo yao ni jukumu la nani, tunarudi pale pale. Jukumu la kwanza ni kutokana na mzazi aliyemzaa. Ndivyo kulingana na sheria ya mtoto inavyosema kwamba kila mzazi ana wajibu kwa mtoto wake kuhakikisha kwamba anapata mahitaji yake yote ya msingi. Na baada ya hapa, na kama jamhuri inavyosema, inavyokutamka na kutambua ni kwamba mtoto yoyote, licha ya kwamba wewe ni ndiye uliyemzaa kama mzazi au ndio umemleta duniani, lakini una wajibu wa kiserikali kwamba kila kitu unatakiwa kuhakikisha kwamba huyu mtoto kulingana na miongozo ya serikali inavyosema. Ni kama tu wewe kama mzazi umepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto unafanyaje, unamlea katika mazingira stahiki, kwa sababu chochote utakachokuwa umemfanyia kinyume, tafsiri yake pale jamhuri lazima itaingia kwa kudeclare interest kwamba kuna kitu hakiko sawa amefanyiwa huyu mtoto.
Ishu za lishe, ulinzi, usalama kwa hawa watoto hasa ambao tunawatambua kama watoto wa mitaani, kwa upande wao, wewe kwa uzoefu wao zikoje?
Kimsingi tunapozungumzia afua mbalimbali kwa watoto wanaofanya kazi zao mitaani na kuishi kutegemea mtaa, afua hizi kuzipata kwa namna moja au nyingine huwa ni changamoto. Kwa sababu ili uweze kuzipata hizi afua zote ambazo umetoka kuzitaja, Lazima mtoto atokee kwenye mazingira ambayo ni rafiki na anaweza kumwezesha yeye kupata hizi huduma kwanza kwa wakati, lakini kwa consistency ile ambayo inatarajiwa kupatikana, lakini kwa uhakika pia. Sasa ukiangalia kwa mtoto ambaye kwa nyakati nyingi anakuwa anashinda mtaani na kutegemea mtaa ili kujipatia mahitaji yake, huwa kunakuwa kama kuna umbwe ambalo linakuwa halipo, in terms of kwamba huyu mtoto anakuwa anakosa hiyo huduma ya kupatiwa, badala yake anabadilika sasa yeye, mazingira yanamlazimisha kujigharamia mwenyewe, kujihudumia mwenyewe, kujipambania mwenyewe ili kuweza kupata masuala ya lishe, maanake ni kupata chakula. Lakini huyu mtoto kwa sababu anakuwa mazingira mengi anakuwa amezunguka na mazingira ambayo sio rafiki na salama, analazimika kujilinda kutokana na shuruba mbalimbali ambazo anakutana nazo mtaani.
Jamii ifanye nini? Lakini pia unaona kuna chochote ambacho serikali inaweza kufanya kwa ajili ya hawa watoto ambao ni watoto wa mitaani?
Labda tungeanzia kwa upande wa serikali kwanza. Kwa upande wa serikali, jitihada zimekuwa zikifanyika, na cha kufanyika kwa serikali ili kunusuru kizazi kinachokuja, kwa sababu kwenye mitaa kuna mambo mengi, kuna haja ya serikali kwa kuangalia namna kuweza kufanya, mojawapo ikiwa ni kutenga bajeti maalum kwa ajili ya kuwarudisha watoto, kuwaunganisha na familia zao, au kama wazazi wao ambao walikuwa wanatarajiwa kuwa nao, labda kama wamepoteza maisha na vitu kama hivyo, basi waangalie namna moja au nyingine ya kuweza kuunganisha na koo walizotokea nazo, ili hao watoto waweze kunufaika na afua mbalimbali na waweze kukua kama watoto wengine.
Maisha.
Kwa hiyo kama serikali ina wajibu wa kutenga bajeti za kuwa kwao wakiwa huko mitaani, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakaa katika mazingira rafiki, lakini pia kupitia idara mbalimbali za ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, watoto hawa wanatakiwa kuangalia na kutengewa bajeti mahususi kabisa. Kwa mfano kuwatengea, tuseme kwa kuanzishia mpango ambao unaweza usiwe rasmi au rasmi, ili waweze kupata afua kama masuala ya afya, labda kuwepo kuna kadi maalum ambazo zinaweza kuwezesha kupata huduma za kiafya. Kimsingi kunapokuwa kunapotengwa bajeti mahususi, hawa watoto waweze kuweza kupata hizi huduma. Na kwenye ngazi ya familia nini kifanyike? Kwenye ngazi ya kifamilia inabidi turudi kwenye misingi ile ile ya awali ya kwamba kila familia ina wajibu na jukumu la kutekeleza masuala ya malezi kwa ufanisi wake. Na watoto wengi wanaokimbia majumbani mara nyingi ni matokeo ya malezi ambayo hayajafanya kazi. Kwa hiyo kama familia ni naweza kusema nikatoa wito kwa familia mbalimbali ambazo zina watoto kuhakikisha kwamba wanalea watoto kwenye misingi mizuri na kuhakikisha kwamba yale mahitaji yote ambayo wanaweza kuyapata, japokuwa unaweza kawa kuna upungufu wa namna moja au nyingine, basi tujitahidi kama wazazi, kama walezi kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapatikana na waendelee kuishi katika mazingira ya nyumbani ambao kimsingi tunasema na kukiri kwamba ni mazingira rafiki zaidi kwa mtoto na kwenye ukuaji wa mtoto kuliko katika mazingira ya mtaani.
Kwa kumalizia, wito wako kwa jamii wanapomuona na kumtazama mtoto wa mtaani, wamuonaje na kumtazama kwa namna ipi?
Jamii kumwangalia mtoto anayefanya shughuli zake na kutegemea mtaa ili aweze kuishi, kuna haja ya kuwaangalia kama watoto wengine, kwa sababu kimsingi kwa kuwa tu anakuwa analala na kuamkia mtaani haimaanishi amepoteza sifa yake ya utu wa ubinadamu kama mtoto mwingine. Kwa hiyo jamii, kama mtu anavyomwangalia mtoto wake aliye nyumbani, pia anatakiwa kuguswa na kumhudumia yule mtoto kwa namna moja au nyingine. Pale ambapo anaona kabisa huyu mtoto kuna nyakati fulani anakuwa anapitia changamoto za kiusalama, basi kama wanajamii tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidia pale inapobidi kwenye masuala mbalimbali, iwe kuwasaidia kwenye swala la malazi, mavazi, huduma za kiafya, chakula na kadhalika.
Ninaomba tafadhali uweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Ruben Magayane, ni mratibu wa programu ya jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto almaarufu kama PJT MMMAM kwa mkoa wa Iringa.